Hatua ile ambayo watu wamekwenda kudhulumiwa mahindi yao. Watendaji oye, wako na nyie mmeuza nini humu ndani? Inawezekana kuna wengine mmempeleka mahindi huko. Serikali imeleta mfumo mzuri wa kununua mahindi ya wakulima kupitia NFRA kwa bei nzuri sana, shilingi 550 kwa kilo. Badala ya kupeleka katika mfumo wa serikali, ninyi watendaji wa kata ndio mtakiwa mueleweshe wananchi, nendeni mkauze katika mfumo sahihi uliowekwa na serikali wa mahindi. Mnawaacha wananchi wanaenda kutapeliwa na tapeli yule Christopher Njako. Amewatapeli wananchi kwa fedha nyingi ambazo mpaka sasa hatuna idadi kamili ni kiasi gani. Tunafanya kukisia tu kwamba labda inawezekana bilioni 1 au zaidi ya bilioni 1. Hatuna takwimu sahihi. Sasa ninyi ndio mlipaswa watendaji wa kata na tarafa mtoe taarifa mapema, maana ninyi ndio mnaishi na wakulima kule chini, mnaishi na wananchi kule chini. Matokeo yake na ninyi wenyewe watendaji wa kata ambao mlikuwa mtuambie sisi na maafisa tarafa, mkageuka na nyinyi mkaanza kupeleka mahindi kule kwa tapeli. Ndio maana mlificha zile siri, hamkutuambia sisi serikali. Ni aibu kuona kiongozi wewe unapeleka na wewe kuuza mahindi katika mfumo ambao sio rasmi wa kitapeli, unaacha mfumo rasmi. Matokeo yake ni wizi, matokeo yake wananchi wameibiwa mahindi, matokeo yake wananchi wamepoteza fedha, wametapeliwa. Ninyi ndio mlipaswa mtuambie mapema kabisa, mtoe taarifa kwa mkuu wa wilaya, mtoe taarifa kwa mkuu wa mkoa ili tuchukue hatua. Sasa matokeo yake sasa ninyi wenyewe mkageuza kupeleka mahindi kwa tapeli. Matokeo yake mkatupa kazi kubwa ya kutafuta ule mtandao, na sasa tumemkamata huyo Christopher Njako yuko, tumeshamfikisha mahakamani na amekwishafikishwa, ameshtakiwa kwa makosa ya utakatishaji fedha, ameshtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi, kwa sababu tujui zile fedha amezipeleka wapi. Lakini mmetupa kazi kubwa sana, lakini mngetuambia mapema tusingefika huko. Tumekuja kumkamata mtu anataka kukimbia nchi. Sasa ninyi watendaji